Tunaomba jitihada hizo hizo ziendelee pia katika kuteua makamishna wa tume ambao ni sehemu kubwa ya mipango ya taifa hili kuleta maendeleo, lakini kuleta utawala bora, kwa sababu tume yenyewe inaitwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Rais amesema, ni rais ambaye amekuwa akisema anataka utawala bora. Kwa hiyo tume hii aione kama ni chombo ambacho kitamsaidia yeye kuleta utawala bora katika taifa hili. Aone kwamba hichi ndicho chombo ambacho kiko kikatiba, katiba ya nchi imempa, akitumie kuhakikisha kwamba wanyonge wale ambao amekuwa akiwatetea akisema yeye rais wa wanyonge, basi haki zao zinapatwa na inakuwa sauti ya Watanzania, kwa sababu hiki ndio chombo pekee ambacho kimeanzishwa kikatiba. Wengine sisi ni watetezi, lakini tumeanzishwa na sheria zingine, lakini tume katika taifa letu, chombo ambacho kimeanzishwa na katiba kwa ajili ya utetezi wa haki za binadamu, kikubwa ni tume, ukiacha mahakama na vitu vingine, tume. Kwa hiyo tunamshauri rais kama wadau wa haki za binadamu, lakini pia kama Watanzania, kwamba kama hakuelezwa kwa undani umuhimu wa tume, sisi tumueleze kwamba tume hii ni msaada kubwa kwake, aitumie vizuri kama chombo ambacho kitamsaidia kuweka mambo mazuri sana kwenye masuala ya utawala bora na haki za binadamu. Lakini pia tunatoa wito kwa serikali ya Tanzania na bunge kuboresha kiwango cha fedha zinazotengwa kwa ajili ya shughuli za tume. Mmeona jinsi fedha zinavyokwenda. Ile ofisi na watu karibu 300 nchi nzima, wako Zanzibar, wako Mtwara, wako Lindi, wako Tanzania. Ni wafanyakazi wale wote. Wanahitaji mishahara, wanahitaji kulipa mapango, wanahitaji nini. Hizo fedha tulizoziona zinaishia kwenye kuendesha ofisi na kulipa watu. Kwa hiyo zile kazi za msingi za tume haziwezi kufanyika kwa sababu hakuna resources. Kwa hiyo wito wetu sasa ndo huo, na labda kwa nini sisi tunasema tumeamua kuzungumzia tume. Tume ni mtetezi, sisi ni mtandao wa watetezi, tunawatambua watetezi wote katika taifa letu. Tume ni mtetezi namba moja kama taasisi, ukiacha rais ambaye yeye majukumu yake na mamlaka yake kikatiba anapaswa kutetea haki mahali popote pale, lakini tume ni mtetezi kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo chombo hiki ni mojawapo ya watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Kwa hiyo tunapoona kwamba hakipo, sisi watu ambao tunatetea watetezi lazima tuchukue majukumu, pengine kama tulivyochukua leo ya kumkumbusha rais majukumu. Kwa hiyo leo tulichofanya sisi ni kumkumbusha rais kwamba kuna tume haijateuliwa bado, pengine labda mafaili hajamfikia yeye, basi aitishe hayo mafaili alafu aweze kututeulia tume yetu, tuendelee kufanya nayo kazi vizuri ya utetezi wa haki za binadamu na utawala bora hapa Tanzania. Tumetoa leo mtandao wa watetezi wa haki za binadamu na nakala hii inakwenda kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa serikali ya Jamhuri ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa sababu swala hili la kimuungano, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri wa Katiba na Sheria, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa kamati ya sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana kama mna maswali na nini. Ni swala jipya tumewapa, halipo kwenye media. Kwa leo mnakuwa na fresh new ambayo pengine ni mnaenda kufanya surprise kwamba ni kitu ambacho pengine watu wanaweza ndio leo watajua kwa nini, ndio watajua wengine kwamba tume haikuwepo. Yeah, sasa nyinyi ndio inategemea mtakavyokwenda kuipresent. Mkipresent kwa wingi wenu na kwa ubora zaidi, mtapata hizi statement kwa lugha zote, na baadaye pia ili mfanye kazi vizuri, na shauri mwanze kuwapigia hawa watu wote tuliowaweka hapa. Yani kama mna access nao, tukishawapa hii statement wafuadieni, nyie ndio mtapeleka, sisi hatupeleki hizi nakala. Tumewapa nyinyi, mkiwa mnafanya consultation hizo mnawaambia tuna nakala hapa, tukupe, ataona ili kuboresha story, kwa sababu this is something ambayo nadhani wote mmeona ipo obvious. Karibuni.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.